Wewe ndo mara ya ngapi unafanyiwa huduma hii, yani ya kuosha miguu na mtu mweusi?
Mara ya kwanza.
Ya kwanza kuoshwa miguu na mtu mweusi au mara ya kwanza kuoshwa kabisa miguu?
Kwa huduma ya kuoshwa miguu.
Sasa hapa nakupatia huduma bora ya kuoshwa miguu, na huduma nayokupatia ni VVIP.
Kweli?
Huduma VIP, malipo regular. Unahudumiwa VIP alafu unalipa bei ya regular. Yaani unakunywa Heineken kwa bei ya Rubisi. Rubisi. Yaani kwamba Rubisi haina TBS. Lakini sasa nikuombe kitu. Najua madamu wangu ni rafiki yako. Kwa hiyo kama atakuwa hajafika mpaka amalize, usije ukamwambia kwamba ulikuwa hapa. Unajua shida ni nini? Natakiwa hii hela utakaponilipa nikakae kiti kirefu.
Kweli.
Nikakae kiti kirefu. Sawa, maandiko yanasema wapumbavu wape pombe, warefu wasahau shida zao. Na mimi sijui katikati yao. Unajua pombe yanakuwa makundi ya watu watatu. Makundi ya watu watatu. Kundi la kwanza ni wazee wastaafu, yaani yeye kabakiza matatu tu, ni kula, kunywa, kufa. Kufa. Yaani serikali haimwamini tena, yeye hajiamini tena. Kwa hiyo, yaani alichokibaki ni kufa. Hiyo ndio kundi la kwanza la wastaafu. Kundi la pili, hiyo ni watu matajiri, yaani ana miradi ya kutosha. Kwa hiyo yeye anakunywa pombe na miradi inaongezeka tu, yaani anaga shida, hajui kushinda njaa wala njaa. Huyo ni kundi la pili linalokunywa pombe. Lakini kundi la tatu ndio lililoandikwa kwenye Biblia,
La kina nani?
Lakini sisi wapumbavu wape pombe wasahau shida. Yaani hauna hela, unadaiwa kodi na mwenye nyumba. Hauna hela, unadaiwa hela ya watoto. Hauna hela, unashinda kumhudumia mke, alafu unaenda kunywa pombe. Yaani mpumbavu ndio wakina sisi.
Na kwa nini hiyo hela ambayo unaenda kunywa pombe usiipeleke ukahudumia familia yako?
Ni kwa sababu yuko kwenye kundi la wapumbavu. Kundi la warefu simo. Kundi la warefu washastaafu ni wazee, sijafikia huo umri. Kundi la matajiri sina mradi hata mmoja. Ni bado nikuulize tu, umeoa?
Hapana, na mchumba.
Mchumba? Nishawaiwa pia. Ila kuna mtu mmoja anaitwa Bwana FA. Yule jamaa bwana alifanya nini? Akasema alilala na bi harusi siku moja kabla ya harusi, sio bwana harusi na maliza harusi.
Mm.
Sasa naenda kumwaga maji, nikirudi ni tunafanya scrub na kutengeneza scrub. Ukiona kwa macho yako, macho kwa sura, naangalia sura yako ni ipi, ngozi yako ni ipi, na kutengeneza scrub.
Sawa.
Tulia hapo hapo.
Natulia tu.
Karibu madamu wangu. Asante. Za hapa.
Salama.
Salama.
Habari Upo?
Boss. Nipo madam.
Naona na mteja. Karibu dada.
Asante.
Habari yako?
Salama, shikamoni.
Marhaba, madam joka hapa. Sasa Kabwiga, naomba uache maneno yako.
Sawa.
Ufanye kazi.
Kwa nini mko anacheza muziki?
Ninachomaanisha ni kwamba nimeshakuwa na foleni. Malizia wewe hapa na yeye huyu hapa nataka huduma.
Umemaliza boss. Yaani hapa madam namhudumia mteja mzuri. Hebu angalie. Hebu angalie.
Namuona mrembo. Mrembo. Amalizie basi nikutengeneze.
Sawa.
Yaani hapo natengeneza kila kitu.
Sawa madamu.
Upo na huyu jamaa. Yuko sawa.
Huyu binti ni mzuri. Baba sasa mguu. Huyu binti ni mzuri wa uongo. Kiasi kwamba kuna wakati nilikuwa namhudumia, nikawa najiuliza kama madamu wangu angelikuwa mzuri kama huyu.
Mzuri tu. Ningelimpangia shati kiasi gani? Kuna kama anatangaza masharti na kuangalia hiki kigoda.
Haijalishi uzuri unini hauhusiani na kazi.
Sawa madam.
Mimi nikisema kwangu ni kazi ni kazi.
Sawa madam.
Wewe fanya mchezo utaniona mbaya mimi.
Sema ndio wewe ndio lakini ni mzuri. Nasema ni mzuri. Shida tu nimekuunganisha na mteja. Yaani hapo. Wewe ni mzuri.
Haya, kuja hapa madam nikugeshe.
Mimi mchezo hapo na wapi?
Ndio fanya haraka huyo malize.
Namaliza sasa hivi. Lakini sisi tukubaliane tu. Najua maana muungano sana. Sasa ni kwa nini ni support? Wewe ulivyo binti mzuri wa umbo na sura, ni kwa nini support?
Mbona mimi najiona kawaida tu.
Unajiona Ni kwa sababu haujihitaji.
kawaida?
Mimi ndo nakuhitaji.
Kweli.
Hebu tumuulize mteja mwingine. Eti mada mwenyewe wewe.
Eh.
Mimi nilivyo mweusi. Alafu nikamuoa huyu. Ndio Mungu kajalia neema tukampata mtoto. Yupo katikati hapo. Hajulikani mweusi au mweupe.
Atakuwa na kala nzuri sana, atakuwa African beautiful.
Akiwa kiume. Akiwa kiume.
Atatikisa nchi.
Kweli?
Atakuwa bonge la mwanaume.
Sasa ngoja nikupe idea.
Niambie.
Idea ya hapa. Ukiona sitoshi kuwa mume, basi ona natosha kuwa baba. Tushanganya hata rangi.
Kweli.
Lakini ni Kabwiga.
Naam.
Nimekuzuia nini?
Niambia niongee kidogo sana.
Sasa unafanya kazi gani hapa?
Sasa mimi nikitongoza huyu wewe unaongea nini?
Ya kuzuia utongozi. Hujaja hapa kutongoza wanawake. Nielewe. Sawa.
Sasa wewe sasa maliza kuosha mpaka unaanza kuosha unakuja kumkausha. Mimi sijamaliza huyu na unaona
Unaje kama namkausha. Basi masharti yako hayo. Nataka ufanye kazi.
Haya bosi wangu, nisamehe mimi lakini hata kama nilikuwa wewe wa kiume huko na hii pesa unataka kutongoza.
Mapisi ni mengi. Tajiri niko hapa.
Uko hapa? Kikweli nakubali. Hapa mzee nakuja pisi kweli. Na akija mwanamke ni mwanamke naambia uone kama wewe mmoja. Ni mshaka kweli.
Ndugu yangu, kama mfanyakazi mwaka huu umempata.
Nimepatikana mimi na
Haujapatikana, umempata. Kwa sababu kama nimetoka nyumbani kwangu na stress zangu, nikija hapa nimeshacheka mpaka basi.
Unajua huyo madam unaonyesha hapo ndio wale wa madam anafika kwenye vikao, kumbe yeye ndio mwenye choo cha mwisho, lakini wafanyakazi wote wanainuka wanampatia kitu. Hiyo ni mambo ya hela. Nina hakika vilenga haikosi hapo yote moja akosi. Badilisha mguu, badilisha mguu, badilisha mguu, chapu sana.
Weka mwili. Ndio wote unamtengeneza mtu mmoja. Eh?
Ukitengeneza wewe uniulize ni muda gani natumia. Akitengeneza mwingine.
Huyu hapa mteja kamhudumia saa ngapi?
Sasa hivi bosi wangu.
Ufanye haraka jamani.
Namaliza. Namaliza bosi wangu. Sasa hivi nakuja kukuhudumia.
Sawa, nashukuru.
Yaani sasa hivi nakuja kukuhudumia. Namaliza.
Unachomhudumia ni mdomo ni mikono? Maana unaongea kaka.
Shida yako madamu kutenganisha ulimi wangu na kutenda. Ni sasa kutenganisha maji ya chumvi na bahari. Yaani havitengani. Lakini sinafanya kazi madam. Au tuseme okay, kinachokukera wewe ni nini? Ni kamdomo kangu au ni nini?
Nataka ufanye haraka. Yaani hicho tu.
Sasa nikifanya haraka nimelipua madam.
Ufanyaje?
Nimelipua. Yaani nimelipua lipua pu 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 pu.
Ndio maana wewe kufanya kazi umenyamaza.
Kwa hiyo sasa niambie nifanye haraka au nyamaze? Yaani hapo chagua moja. Okay, hapo nimekumbuka. Madam, kuna yule mteja wa jana. Oh! Yule mteja ananongwa. Ananongwa. Yaani mteja ananongwa kiasi kwamba ukimshika anaruka, akifika anaruka.
Wewe mteja vipi? Yaani mteja anafuru Mungu, lakini ujue ni kwamba ana hela, unajua mwenye hela asemi. Sasa madam, shida yako ukishakuwa na mtoto wako, nataka mimi sikuzaliwa. Yaani nilikuwa na mama. Madam wangu kachukia.
Kwa nini sasa?
Ndivyo ni nongwa. Madam ananongwa.
Unachokiongea ni kweli?
Ah, huyo kaka huyo.
Mbona mimi huyu madam nimemjua muda mrefu, mbona yuko hivyo?
Sasa cha kufanya ni hivi. Utaanza kuwatengenezea mimi mwenyewe. Maana huyu anazubaa sana huyo.
Lakini huduma yake nzuri.
Nzuri, lakini sasa afanye haraka.
Kwa kweli afanye haraka, maana sio kwa kuongea huko. Mimi mwenyewe na haraka zangu hapa nishachelewa.
Unasikia sasa?
Sasa ndio jiulize wewe unayekuhudumia, alafu nasikia mtu mwingine anasema nifanye haraka. Unajisikiaje?
Yeye mwenyewe kishachoka hata kama anajisikia raha.
Eti umechoka kwa kweli?
Hapana, sijachoka.
Mimi wewe dada, useme ukweli wewe.
Bado sijachoka jamani, huduma yake nzuri.
Bado nikaja nikamaliza masaa yote, hujachoka.
Kwa hiyo kwa kweli unaona kazi za kufanya.
Hata kama nikiwa nazo.
Unahitaji kusuka wewe.
Nitasuka tu.
Alafu mimi naosha miguu.
Fanya haraka usuke hicho kiduku chako, maana na wewe yani umeshanikera na kunyoa. Unasuka leo, kesho unanyoa.
Nitasuka madam. Nitasuka.
Ndio nakusuka, lakini sasa unanigunja moyo na wewe.
Sitanyoa tena, nitasuka.
Na ninakuvuta kweli wewe.
Jamani. Utanihurumia?
Nakuhurumia kiasi. Udugu kwa kweli udugu. Tofauti na hapo ningevuta haswa.
Hapo si walifukuza ukinivuta sana.
Nakuvuta nikukomeshe, kwa nini unanyoa? Unasuka mwezi huu, mwezi huu unanyoa. Tania mwaya fanya haraka nikusuke.
Sawa.
Pole.
Kweli.
Maisha yetu sio makubwa.
Makubwa. Naona umetafuta mbinu mpya.
Ya, ndio madam.
Naona umetafuta mbinu mpya. Sasa hivi umekuwa bubu.
Sasa kasema nisiongee.
Mbona unaongea hata kama ni kwa vitendo?
Shida ni hapo, eh? Ukiniambia tu nisiongee, yani ni ngumu hiyo. Hiyo ni ngumu hiyo. Hiyo ni ngumu. Madam, namaliza sasa hivi.
Haya, maliza.
Sasa hivi namaliza. Ndivyo na huu.
Kwa boss lady. Nadhani itakuwa sawa.
Sasa bosi wangu hapa, sisi tumemaliza.
Sawa.
Naenda kuhudumia hivi.
Ah.
Madam, ukimaliza ni kwako.
Sawa, lakini usiongee sana.
Hata ukiniambia nisiongee kabisa.
Wewe usipoongea unakufa.
Mbona ni ngumu kweli.